Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa Mandai Online TV. Wiki nzima hii Mandai Online TV tumetia kambi kufuatilia kwa ukaribu kabisa swala la uchaguzi mkuu wa Kenya, ambapo nchi ya Kenya ipo katika hatua ya kumtafuta rais. Tayari Agosti 9, 2022 Wakenya wote waliungana katika sanduku la kura na kufanya uamuzi. Kilichobakia sasa ni uhesabuji wa kura, ambapo mpaka sasa mvutano umekuwa mkubwa na upinzani umekuwa mkubwa kwa wagombea wawili, licha ya kiti hiko kugombewa na vyama tofauti tofauti, lakini mgombea wa chama cha Kenya Kwanza ambaye ni naibu rais wa Uhuru Kenyatta William Ruto ameonekana kuongoza katika kura hizi za awali, lakini pia akipata upinzani mkubwa kutoka kwa mgombea wa urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga, ambapo jana mpaka majira ya saa 7 mchana William Ruto alikuwa anaongoza kwenye kura za awali, lakini mpaka majira ya usiku watu wakienda kulala, Raila Odinga alishika kijiti cha kuongoza katika kura za awali. Ikumbukwe kuwa Kenya imefanya uchaguzi hapo Agosti 9 mwaka huu na bado nafasi ya urais imekuwa na upinzani mkubwa kwa magwiji hawa wawili wa siasa. Jana kura zilihesabiwa katika ngome ya wakulima katika Mlima Kenya na William Ruto ameonekana kuongoza katika maeneo tofauti tofauti ya wakulima huko Kenya, lakini Raila Odinga naye amefanya vizuri katika majimbo tofauti tofauti, kilichofanya mpaka majira ya usiku yeye kuongoza katika kura zile za awali. Sasa asubuhi kumekucha. Katika taarifa za matokeo ya awali leo ni Ruto anaongoza kwa asilimia 50.1, lakini akifuatiwa na Raila Odinga ambaye anaongoza kwa asilimia 49.3. Utaona ni uwiano mdogo wamepishana hawa, kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Endelea kuwa karibu na Mandai Online TV, tutakuwa tuna